Sasa wewe pia unafanya mambo ya sanaa na umewasema sana wanamuziki ambao hawajui Kiingereza. Natamani kwa dakika yako moja utumie kuwaonesha watu kwamba wewe ni mbaya kabisa kwa Kiingereza. Hebu twende hapo.
Kwani niwaambie kwamba mimi najua Kiingereza? So mi siwezi kuongea sana kwa sababu Kiingereza nakichapa kweli. Kwa sababu leo muda umeenda, nina kazi ambayo naenda kufanya. Kwa hiyo ni bora nikafanya kazi nyingine, alafu mwisho wa siku nitakuja kuambia watu how I speak English very very okay, very very nice, very okay.
Utuambie kwamba kwa mfano kuna mtu yuko hapa anataka mfanye kazi, mjibu kwa Kiingereza kwamba hapana, siwezi kufanya kazi na wewe kwa sababu sasa hivi niko busy.
Yeah, kwa Kiingereza unaweza kusema so today I'm very, so I've not the time today, but so I've not the time today, maybe next time we can do something, yani we can do it, yes, you can maybe, kwa sababu mi unajua mi siongee Kiingereza sana, umeona, ila kusikia, so to understand the Kiingereza I understand, and to talk I'm trying to talk some heavy or just all that for try. Yeah.
Hapo ndo umesemaje?
Yani hapo ushaelewa, yani kwa kifupi maneno ya Kiingereza haijirudi tena. Haina ijirudi. Si unaona imepita yani.